Naam, karibu ndugu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa kipindi cha kupendwa kabisa cha OG Family TV, ukiwa nami mtangazaji wako. Basi leo tumekuandalia nakala ya afya inahusu ugonjwa wa bawasiri. Wengi hatutambui ugonjwa wa bawasiri ni nini. Basi ugonjwa wa bawasiri kitaalamu zaidi tunaita hemorrhoids. Basi ugonjwa huu wa bawasiri unajitokeza zaidi sehemu za siri katika haja kubwa, na wakati mwingine kuambatana na maumivu makali sana. Ugonjwa huu wapata watu wachache katika jamii yetu. Hii ni kutokana na usiri mkubwa uliopo kati yetu. Mtu anaona aibu pale anapojua kwamba hali si shwari katika maeneo yao ya haja kubwa. Yaani inamaanisha kwamba mtu anaona hapati choo muda mrefu, anasikia maumivu makali pale ambapo watu wanaona wanaweza kukaa kimya, wasiweze kuongea chochote. Hali inapokuwa mbaya zaidi, ndipo watu wengi hujitokeza na kutafuta suluhisho la matatizo hayo. Mara nyingi wanakuwa wamechelewa, hivyo kujikuta wanafanyiwa operation. Unatakiwa ufanye kitendo cha kijasiri mara tu uanzapo kusikia dalili mbaya kama utakavyozijua leo katika mambo haya ambayo nitakueleza kuhusu ugonjwa wa bawasiri. Basi bawasiri ni ugonjwa gani? Cha kwanza kabisa uweze kujua, huu ni ugonjwa ambao unatokana na kuvimba kwa mishipa ya damu ambayo inazunguka tundu la haja kubwa. Uvimbaji huu huambatana na muwasho eneo hilo. Basi kuvimba huko kunasababisha, kunaweza pia kukapasuka. Hii inawezekana kupelekea kujitokeza kwa vijinyamanyama katika sehemu inayozunguka tundu la haja kubwa kwa ndani au kwa nje. Mara inapovimba au kutokea kwa vinyama vinyama hivyo, basi vinaweza kuanza kutokea maumivu makali wakati wa tendo la kutoa haja kubwa, wakati wa kukaa pia, au hata wakati wowote ule endapo tatizo limekuwa kubwa. Pia inaweza pia kuambatana na utokaji wa vile viminyamanyama nje ya tundu la haja kubwa au kubakia nje, hivyo kulazimisha kuingiza ndani kwa mkono au vikarudi vyenyewe ndani. Hapa basi ndugu, naweza nikakueleza kwamba ni jinsi gani ugonjwa huu ulivyokuwa na usumbufu na pia unavyomsababishia mtu maumivu makali. Watu wengi wanapata maumivu makali, lakini maumivu hayo makali wakati wote yanaweza katokea pale ambapo au amesimama au amekaa au amelala. Maumivu pia yanaweza kujitokeza katika kipindi cha mfululizo. Pia mpaka sasa utakuwa umegundua kwamba bawasiri zipo za aina mbili, inayotokea kwa nje ya tundu la haja kubwa na nyingine inatokea ndani ya tundu la haja kubwa. Basi bawasiri inajitokeza ndani ya mfereji wa haja kubwa huwa haina maumivu na mara nyingi ugonjwa wake huwa hawana habari ya kuathirika na ugonjwa huu. Ikiwa mgonjwa hatatibiwa mapema, hata kama hapati maumivu, kuna hatari ya damu kupungua mwilini kutokana na uvujaji wa damu wakati wa kutoa haja kubwa. Basi mtu anapoenda kujisaidia anakuta choo kinatoka na damu. Hiyo inamaanisha kwamba huyo mtu tayari sasa ameshaanza kupata dalili mojawapo. Ugonjwa wa bawasiri unatokana na nini? Tuanze kuangalia kwamba hii ugonjwa unatokana na pia kuharisha kwa muda mrefu na mfululizo. Mtu anaharisha muda mrefu mfululizo pia inaweza kusababisha bawasiri. Pia kupata kinyesi kigumu. Watu wengi tunakula vyakula vigumu, hatuli vyakula vilaini ambavyo vinasababisha kutoa kinyesi ambacho ni kirahisi kutoka. Watu wengi tunakaa muda mrefu bila kwenda kujisaidia, basi kinyesi kinakuwa kigumu, inakuwa ni njia ngumu kupita. Pia ujauzito, hii ni sawa na kitambi na kiriba tumbo. Pia pale ambapo kunakuwa kuna sehemu inaziba ya haja kubwa, hivyo kushindwa kupata kinyesi au kuweza kutoka. Pia uzito kupita kiasi, pia kufanya ngono kwa kutumia tundu la haja kubwa. Wale ambao wanafanya tendo la ndoa kinyume na maumbile, yani wanafanya ngono kinyume na maumbile. Kitu kingine ambacho tunaweza kuangalia hapa ni umri mkubwa. Watu wengi ambao ni umri ambao mkubwa zaidi tunazungumzia sasa ni wazee, wanapatwa sana na hili tatizo. Pia hata watoto, baadhi ya watoto wanapata hili shida. Tuone dalili za bawasiri. Damu kuambatana na kinyesi wakati wa kujisaidia, pia maumivu na usumbufu sehemu haja kubwa, kinyesi kuvuja bila kukidhibiti, uvimbe na muwasho sehemu iliyozunguka tundu la haja kubwa, pia kujitokeza vinyama sehemu inazunguka tundu la haja kubwa. Pia tutajuaje matibabu yake? Basi matibabu ya kwanza kabisa, matibabu ambayo unaweza kupatiwa ukienda hospitalini ni tiba ya ugonjwa huu tangu awali inapatikana hospitalini kwa kufanya vipimo na kuangalia eneo husika. Vifaa husika vinaingizwa katika sehemu haja kubwa katika kufika mwanzo wa utumbo mpana, sehemu ya kuhifadhi Ambayo tunaita rectum. Baadaye madaktari wanaweza kufanya uchunguzi wa kisayansi zaidi na maabara kugundua jinsi gani unaweza kusaidia. Pia kuna dawa ambayo utapewa kulingana na kiwango na ugonjwa wako. Pia unaweza kupatiwa sindano. Pia unaweza kuwekea hata mipira ya plastiki ili uweze kuzibua sehemu hiyo. Hii imekuwa hivyo. Ukisikia hizo dalili, basi unaweza kuwahi hospitalini uweze kupata matibabu mapema zaidi. Pia kitu kingine cha kusaidia ni kwamba unaweza kuchukua maji ya uvuguvugu, ili unaweza tiba mbadala zaidi. Unaweza uvuguvugu na hizo ukakaa katika maji ya uvuguvugu ambayo inaweza kusaidia. Pia inabidi ule matunda hasa hasa kama mapapai ambayo yanaweza kusaidia kulainisha huko chakula, pia kikatoka chakula hata kinyesi katoka kilaini. Pia kula mboga za majani kwa wingi, matunda pamoja na nafaka zenye nyuzi nyuzi kwa wingi ili kuzuia kinyesi kulegea na kuwezesha umeng'enyaji wa chakula haraka na kulainisha haja kubwa na hivyo kuwezesha kutoa kinyesi kirahisi. Pia kunywa maji mengi kwa siku, punguza kukaa muda mrefu sana chooni ili kuondoa msukumo wa tumbo kwenye haja kubwa. Hapa unashauriwa usisome meseji ndefu za simu ukiwa uko chooni. Kuna watu ambao wanaenda chooni huku wakiwa na chati au wakiwa wanasoma. Pia uache ngono kinyume na maumbile. Wanawake na wanaume, watu mnafanya ngono kinyume na maumbile. Epuka na unene uliopitiliza, fanya mazoezi, kula vizuri na punguza stress. Hayo ni mambo tu ambayo nilikuwa nataka niweze kusaidia wewe uweze kujua ugonjwa wetu wa bawasiri ni nini. Basi kwa kuangalia hayo, ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa OG Family TV, naweza tu kukumbusha basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment, kushare na kuturn notification ili uweze kupata habari nzuri na motomoto ndani ya OG Family TV. Asante, karibu tena, fuatilia nakala zetu uweze kupata na uweze kuelimika zaidi. Asante sana.